Nimewaita leo kwa sababu tumefanya uchambuzi kidogo kuhusiana na taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, na kuna mambo ambayo tumeyaona hayapo kwenye mjadala. Tumeona tuyaibue ili wananchi waweze kufahamu namna gani ambavyo fedha zao za umma zinatumika. Lakini pili, tumeibua masuala manane ambayo tunaona kwamba ni masuala hatari sana katika usimamizi wa fedha za umma katika nchi yetu katika bajeti ya kwanza ya serikali ya awamu ya tano. Lakini pia tumetoa mapendekezo, kwa sababu si kawaida yetu tunaibua masuala na tunapendekeza nini kifanyike katika hayo masuala ambayo tumeyaibua. Kama mnafahamu, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Profesa Musa Assad ametoa taarifa yake ya mwaka na ipo kwenye mjadala, na mmeona mawaziri wanafanya mikutano kwa ajili ya kufafanua hoja mbalimbali. Na sasa hivi taarifa hii iko wazi kwa umma. Siku ambayo CAG alipotoa taarifa yake, alipomkabidhi rais taarifa yake, rais hapo hapo alichukua hatua za kuwasimamisha wakurugenzi wa halmashauri au mamlaka za serikali za mitaa tatu: Kigoma Ujiji, wilaya ya Kigoma na wilaya ya Pangani, kwa sababu ya kupata hati isiyoridhisha. Hatua ile ni hatua ya kupongeza. Hata hivyo, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ameibua masuala makubwa zaidi na ya hatari katika taarifa yake ambayo tulitaraji kwamba serikali na rais angeweza kuchukua hatua papo hapo kama alivyofanya kwa taarifa za mamlaka za serikali za mitaa. Sasa mambo haya tutayaibua hapa, lakini kabla nitoe maoni kwamba zoezi linaloendelea sasa hivi la mawaziri kutoa majibu ya hoja za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, zoezi lile ni kinyume cha sheria. Sheria ya ukaguzi wa umma kifungu cha 38(1) na 2 kinaeleza utaratibu wa namna ambavyo hoja za ukaguzi zinapaswa kujibiwa, na mawaziri hawatajwi kabisa katika kifungu hicho. Wanaopaswa kujibu hoja za wakaguzi ni maafisa masuuli ambao ni makatibu wakuu wa wizara, na sio kujibu kwa kuita mikutano na wanahabari, bali ni kujibu kwa kutokea mbele ya kamati ya PAC kwa upande wa wizara na mikoa na wakala za serikali na mashirika ya umma, na kwa LAC kwa upande wa wakurugenzi wa halmashauri za wilaya. Kwa hiki ambacho kinafanyika sasa hivi na mawaziri ni kinyume cha sheria, na sheria imeweka adhabu kwa makosa kama hayo, ambapo adhabu ya juu kabisa ni kifungo cha miaka 2 jela au faini ya shilingi milioni 5. Kwa nilitaka nilieleze hili na niwasihi mwenyekiti wa kamati ya PAC na mwenyekiti wa kamati ya LAC walifikishe jambo hili kwa spika, ili spika amwandikie waziri mkuu na kumweleza kwamba mawaziri wanavunja sheria. Kinachonisikitisha ni kwamba baadhi ya mawaziri waandamizi ndio wanaongoza zoezi hili. Waziri Mwakyembe, Waziri Lukuvi, hawa ni mawaziri waandamizi wanaojua taratibu za bunge, na baadhi yao wamekuwa wabunge backbencher kama Dr. Mwakyembe, na wengine wamekuwa machifu whip kama Lukuvi. Lukuvi pia amekuwa mjumbe wa PAC, anajua taratibu ambazo zinapaswa kufanywa. Lakini tunajua ni kwa nini mawaziri wanafanya hiki ambacho wanakifanya. Wanafanya kitu kinachoitwa kwenye taaluma yenu ya uandishi wa habari spinning. Wanahamisha mjadala, Wanatuondoa kwenye hoja za msingi ambazo mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ameziibua ili zisiweze kujadiliwa. Na hizo ndio hoja ambazo tutazieleza kwenye taarifa yetu ya leo. Moja, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali amegundua kwamba zaidi ya shilingi trilioni 1.5 ambazo zilikusanywa na serikali mwaka 2016 2017 hazieleweki zimetumika kwenye nini, hazina nyaraka kuthibitisha matumizi yake, kwa ni fedha ambazo ama zimechotwa au zimeibwa au zimetumika kwa mambo ambayo serikali imeshindwa kumuonyesha mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Ukisoma taarifa ya CAG hii utakuta kwamba mwaka 2016-17 bajeti iliyopendekezwa na serikali na kupitishwa na bunge ni ya shilingi trilioni 29.5. Katika fedha hiyo serikali iliweza kukusanya shilingi trilioni 25.3 kutoka vyanzo vyote vya kodi, visivyo vya kodi, mikopo ya ndani, mikopo ya nje na misaada ya wahisani na washirika wa maendeleo. Kwa serikali ilishindwa kukusanya shilingi trilioni 4 ambao ni asilimia 15 ya bajeti yote ya mwaka ule 2016-17. Jambo la kushtusha ni kwamba katika zile trilioni 25.3 zilizokusanywa ni shilingi trilioni 23.8 tu ndizo ambazo zimetolewa kwenda kwenye matumizi mbalimbali, na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ameziona, amezikagua, amezitolea hoja ya ukaguzi. Lakini shilingi trilioni 1.5 haifahamiki matumizi yake, haijulikani, na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali hajaona nyaraka zake. Fedha hizi ni asilimia 6 ya bajeti yote ya serikali iliyotekelezwa mwaka 2016-17. Fedha hizi ni mara mbili ya bajeti ya Wizara ya Maji ambayo ilikuwa shilingi bilioni 672 mwaka 2016-17. Maana yake ni kwamba CAG ameibua upotevu wa fedha ambao ni sawasawa na bajeti ya Wizara ya Maji ya miaka miwili. Jambo hili ni jambo ambalo linahitaji uchunguzi, ukaguzi maalumu, na ninawasihi mwenyekiti wa kamati ya PAC na wajumbe wake wakutane haraka iwezekanavyo na kumuomba spika ukaguzi maalumu ufanywe kwa shilingi trilioni 1.5 ambazo serikali imeshindwa kuthibitisha matumizi yake. CAG ameona zimekusanywa, zimeingia kwenye consolidated account. Consolidated account ni hesabu jumuifu, yani ndio hela zote za serikali zinaingia, lakini CAG ameshindwa kuona zimekwenda wapi. Trilioni 1.5. Bajeti ya Wizara ya Maji ya miaka miwili imeyeyuka chini ya utawala wa serikali ya awamu ya tano. Pili, tumeshauri kwamba zamani huko toka wakati wa utawala wa Mwalimu ilikuwa hazina kila mwezi wanakaa wanapanga matumizi ya mwezi ule.
kulingana na mapato ambayo yamekusanywa. Utaratibu huu tumesikia kwamba umefutwa. Utaratibu unaofanywa ni Ikulu kugawa mafungu kila mwezi, na ndio madhara haya. Na matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni kwamba utaratibu ambao unafanywa sasa hivi unamuexpose rais, unamfanya rais aingie kwenye lawama ambazo hastahili, kwa sababu hoja ya ukaguzi ya namna hii inapotokea, kwa sababu fedha zinagawiwa Ikulu, kila mtu anakwepa, anasema ni rais. Kwa hiyo nashauri kwamba utaratibu wa zamani wa hazina kugawa mafungu urudi, ili kulinda hadhi ya rais, kumuondoa kwenye lawama ambazo ni unnecessary, kama hii lawama ambayo tunaiona hapa ya shilingi trilioni 1.5, asilimia 6 ya bajeti ya serikali, mara mbili ya bajeti ya Wizara ya Maji ya mwaka huo, kutokuwa na maelezo yoyote, kutokuwa accounted for. Kwa hiyo huo ndio ushauri ambayo tumeutoa. Lingine, katika ukaguzi wa mwaka 2016-17 CAG ameonyesha kwamba bajeti haina hadhi tena, yaani credibility ya bajeti haipo, kwa sababu fedha ambazo zinakusanywa, moja, haziendi kwenye shughuli ambazo zimekusudiwa, zinaondolewa na kupelekwa kwenye matumizi ambayo hayamo kwenye bajeti. Lakini pili, bunge lilitoa ukomo wa kukopa ndani. Serikali umeuvuka ule ukomo kwa asilimia 10. Imekopa shilingi bilioni 500 zaidi ya fedha ambazo bunge liliidhinisha. Maana yake ni kwamba sisi tunapokaa hapa tunapanga bajeti, serikali inajifanyia inachotaka. Na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwenye eneo hili la mikopo ya ndani kuzidi ukomo uliotengwa na bunge amesema, na nanukuu, sio maneno yangu, sehemu kubwa ya mtaji wa mabenki unakuwa umefungwa kwenye fedha walizokopesha serikali kwa muda mfupi na muda mrefu, na matokeo yake riba ya kukopesha kwa watu binafsi inakuwa kubwa na gharama za maisha zinakuwa juu. Mnapolalamika, wananchi wanapolalamika kwamba vyuma vimekaza, sababu mojawapo ni kama hii, serikali kukopa zaidi ya ukomo ambao wao wenyewe wamekuja kuomba bungeni na bunge limeidhinisha, wamekwenda bilioni 500 zaidi. Tumelitaka bunge liweze kuiwajibisha serikali kwenye eneo hili. Nimemwomba spika wa bunge asimame imara kulinda mhimili wa bunge dhidi ya uvunjifu wa sheria, kwa sababu kitendo hichi kinavunja sheria ya bajeti. Sheria ya bajeti inasema bajeti ikishapitishwa, ukomo wa mikopo ukishatolewa, serikali lazima ama iwe chini ya ukomo au ifikie ukomo, isiende zaidi ya ukomo. Lakini pili, serikali ilitumia shilingi bilioni 219 kulipa madeni ambayo hayakuwemo kwenye bajeti. Na hii nayo inaonyesha kwamba bajeti haina maana yoyote. Tunapitisha bajeti lakini serikali inaenda kufanya kile ambacho inakitaka. Lakini pili, bajeti ya maendeleo, fedha iliyotoka katika zilizokusanywa ni asilimia 68 tu. Kwa theluthi nzima ya bajeti ya maendeleo haikutoka. Na hali ni mbaya zaidi kwenye serikali za mitaa kama ambavyo CAG aliwaeleza, ambapo zaidi ya asilimia 49 ya fedha hazikwenda. Hili sina haja ya kulieleza sababu CAG alilieleza kwa ufafanuzi sana. Jambo la pili, la tatu, la nne, la hatari zaidi. Kila siku mnaona TRA wanatangaza mapato ambayo yamekusanywa. CAG katika taarifa yake amegundua kwamba TRA wanatangaza mapato ambayo si ya kwao. Na katika mwaka huu wa fedha Shilingi trilioni 2.2 ambazo TRA walitangaza wamezikusanya hazikuwa za kwao, zilikuwa za VETA, za mamlaka ya bandari, za bodi ya mikopo. Wale ambao mmesoma vyuo mmekopa, mimi nishamaliza mkopo wangu, wale ambao bado hamjamaliza, bodi ya mikopo imeingia makubaliano na TRA iwakusanyie ile hela inayokatwa ile kwenye mishahara. TRA wanakusanya zote zile, na walizowakusanyia bandari na walizowakusanyia VETA, wanatangaza kwamba ni fedha ambazo wamekusanya. CAG amekuta katika mwaka wa fedha huu 2016-17 trilioni 2.2 fedha ambazo si za TRA, TRA wametangaza ni za kwao. Madhara yake nini? Madhara yake ni kwamba fedha zimeingia kwenye consolidated accounts na kutangazwa kwamba ni mapato ya serikali wakati sio, na hali hiyo imepelekea serikali kupata hati chafu kwenye hesabu jumuifu za taifa, na nitawaeleza maelezo yake hapa, kwa sababu kuna kitu kinachoitwa double accounting. Yaani fedha ile ile imetangazwa mara mbili. Yaani TRA wanatangaza tumekusanya hizi, TPA wanatangaza tumekusanya hizi, zinaonekana zote, hao wamekusanya zao, hao wamekusanya zao, kumbe ni zile zile, yani ni mahesabu mara mbili. Na baada ya uchunguzi CAG amekuta zaidi ya shilingi bilioni 300 zimetangazwa zaidi ya mara moja kwenye taarifa yake ambayo amewaeleza. Waandishi wa habari, mlitangaziwa taasisi ambazo zimepata hati chafu, lakini hamkuambiwa kwamba serikali kuu yenyewe imepata hati chafu. Hesabu jumuifu za taifa zimepata hati chafu. Rais aliwawajibisha wakurugenzi wa halmashauri ambao wamepata hati chafu. Msimamizi wa hesabu jumuifu za taifa ni katibu mkuu hazina, hajawajibishwa wala haijatangazwa. Na sio haya, sio maneno yangu. Ukurasa wa 298 wa CAG, hesabu jumuifu za taifa, sababu zilizosababisha taasisi kupata hati isiyoridhisha. Hati isiyoridhisha ndio hati chafu. Taasisi ya kwanza, wakala wa nyumba na utafiti wa majengo. Taasisi ya mafunzo ya serikali za mitaa. Taasisi ya wanyamapori Pasiansi. Hesabu jumuifu za taifa. Hesabu jumuifu za taifa kwa Kiingereza wanaita consolidated accounts. Watu wa The Citizen watakuwa wanajua zaidi, na watu wa The Guardian watakuwa wanajua zaidi, na watu wa Daily News watakuwa wanajua zaidi. Na kuna hoja A mpaka F, hoja 6 za kwa nini hesabu jumuifu zimepata hati chafu. Miongoni mwa sababu ni TRA kutangaza mapato ambayo sio ya kwake, hoja E. Sababu nyingine ni kulipa fedha ambazo hazipo kwenye bajeti. Sababu nyingine ni kutokusimamia vizuri taasisi mbalimbali ambazo serikali inazisimamia na baadhi ya mashirika kutokuwa na taarifa za fedha on time. Hili jambo hili halijasemwa popote. Siona CAG mwenyewe na hata sisi wenyewe wabunge tulikuwa hatujalisema, tulikuwa na mjadala bungeni, maana sio swala la kumlaumu mtu yoyote. Mimi jana niliwalaumu kidogo waandishi, tena nyinyi ambao mpo Dodoma, kwa sababu mmepewa hizi CD zenye hii taarifa, mkawa tu mtaarifu tu Mwakyembe kasemaje, Mpango amesemaje, hamjakwenda kwenye hii taarifa. Serikali imepata hati chafu na hatujaona hatua yoyote ambayo serikali imeichukua dhidi ya katibu mkuu hazina, sababu ndio msimamizi wa hesabu jumuifu. Sababu kuna trilioni 1.5 hazina mahesabu, kuna Trilioni 2.2 TRA wamekusanya, wametangaza sio zao, sababu makusanyo yote ya TRA yanaingia kwenye hiyo consolidated accounts, hesabu jumuifu. Na kuna fedha ambazo zimetumika nje ya bajeti. Sasa tumependekeza kwamba mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kama nilivyoshauri afanye ukaguzi maalum, lakini rais achukue hatua dhidi ya katibu mkuu hazina, kwa sababu rais amechukua hatua dhidi ya watendaji wa mamlaka za serikali za mitaa waliopata hati chafu. Rais hatakiwi kuwa selective. Rais anatakiwa kutoa adhabu na kutenda haki kwa wote. Na hili ni jambo la msingi sana, kwa sababu tusipokuwa makini, tusipoidhibiti serikali ya awamu ya tano na matumizi yake ya hovyo, matumizi yake ya nje ya bajeti, nchi inafilisika. Sababu haiwezekani bajeti ya kwanza, mwaka wa kwanza, 1.5 trillion hazionekani. Tulimtukana Kikwete we na ufisadi, lakini hajawahi kufanya kitu kama hicho. Hajawahi. Hajawahi. Serikali hii mwaka wa kwanza 1.5 trillion hazina mahesabu. TRA wanatangazia matokeo ya mahesabu ambayo si ya kwao. Na TRA wanapaswa kuwaomba radhi wa Tanzania kwa kutangaza mahesabu ambayo si ya kwao. Na sio mimi nayesema, ni mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Kwa kumalizia, moja, taarifa ya CAG ni moja ya taarifa bora sana ambayo nimewahi kuzisoma toka nimekuwa mbunge. Taarifa ya mwaka huu. Nampongeza sana CAG kwa kazi kubwa ambayo ameifanya. Lakini CAG kuna vitu ambavyo ameviacha. Sijui ni kwa makusudi au kwa sababu ya wingi wa kazi. Mwaka huu ndio mwaka ambayo nchi yetu imenunua ndege kwa fedha taslimu bila kufuata taratibu za manunuzi. Na kuna chapter maalumu kwenye taarifa ya CAG kuhusiana na manunuzi na usimamizi wa mikataba, ukurasa 178. CAG hajazungumza lolote katika ile eneo. Na msihi CAG kwamba ukaguzi utakapoanza mwezi Septemba mwaka huu kwa mwaka wa fedha 17-18, tafadhali awatendee haki wa Tanzania kwa kufanya ukaguzi kuhusiana na manunuzi ya ndege. Hatupingi kuliimarisha shirika la ndege, hatupingi kununua ndege, ila tunataka taratibu zifuatwe ili tusiweke precedent mbaya ya viongozi kuja na kuamua kile ambacho wanakitaka wao wenyewe.